Habari za asubuhi mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana kwenye kipindi hiki cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni kipengele cha pili cha JAHARA. Jina langu ni Ramadhani Fupi, na kubwa mno ama mada ambayo tutaizungumza hapa, tutajadili kuhusiana na ukatili dhidi ya wanawake hasa kwenye maeneo ya kibiashara, na niko na mgeni wangu hapa Bi Consolata Cleophas. Yeye ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Community Alliance for Legal and Social Justice. Naam, mkurugenzi, kwanza karibu sana hapa studio.
Asante sana.
Na bila shaka natumaini mzima kabisa na unaendelea vizuri.
Kwa kweli ni mzima, tunaendelea vizuri.
Naam, kubwa mno ambalo tunataka kulizungumzia hapa kama nilivyotanguliza hapo awali ni kuhusiana na ukatili dhidi ya wanawake hasa kwenye maeneo ya kibiashara. Kumekuwa na wito mkubwa sana jamii iepukane na haya matatizo, lakini bado kuna hali fulani inajitokeza. Labda tuanzie hapa hapa kwenye neno ukatili. Tunaposema ukatili dhidi ya wanawake huwa tunamaanisha jambo gani?
Tunapoongelea ukatili dhidi ya wanawake ni ukatili wote wa aina nne. Ukija kwenye masoko kuna ukatili wa aina nne, na ukatili wa kwanza utakuta ni ukatili wa kiuchumi, kuna ukatili wa kingono, kuna ukatili wa kisaikolojia na pia kuna ukatili wa kimwili.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo katika katili hizi zote wanawake masokoni wanakumbana na huo ukatili.
Sawa sawa.
Mfano, ukija tukiongelea ukatili wa kingono kwa upande wa masokoni, unawagusa sana wale mamalishe.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Mamalishe ana wasichana pale wanaomsaidia kazi, wakienda kutafuta oda, wataambiwa kwanza tukushikeshike ndo tukupe oda.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo yule ambaye atahitaji ili auze na yeye aweze kulipwa na bosi wake na yeye aweze kwenda kuhudumia jamii, atakubali kushikwashikwa ili mradi aweze kupata chochote cha kuweza kuondoka nacho.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo kikubwa sana hapa ni kuongelea jamii, waione kazi ya mamalishe kama ni kazi nyingine, waachane na hayo mambo, kwa sababu kuwa sokoni ni ofisi kama ofisi nyingine.
Ndio, ndio. Zingine. Ndio. Sawa.
Kipato anachokipata anatunza familia, analea watoto, anasomesha watoto, anaitwa baba.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo si vyema kusema kwamba nikupe oda alafu nikushikeshike ndo niweze kukupa oda.
Ndio.
Yaani hiyo sana inawakumba upande wa mamalishe.
Ndio. Sawa sawa.
Na tukija kwenye ukatili wa kiuchumi, hiyo inawakumba sana masokoni.
Ndio.
Namna ya uuzaji wa biashara zao ni kupeana kwa malikauli.
Sawa sawa.
Tutasema ni madalali ndio, lakini anapochukua mzigo kwa dalali anachukua kwa malikauli.
Ndio, ndio.
Dalali inapofika saa ya kuja kudai zile pesa, anakuta huyu labda hajauza, labda ni mvua imenyesha, biashara haijatoka, hela hajaipata.
Ndio. Ndio, ndio.
Tunaanza sasa kuingia kwenye ukatili wa kisaikolojia. Yataanza matusi. Maanake sehemu ya kumpeleka atampeleka polisi leo, kesho hawezi kumpeleka tena polisi.
Kwa sababu ya uchumi.
Yataanza matusi. Huyu anayemtukana mama amekuja na watoto wake wako pembeni.
Ndio.
Kwa hiyo na watoto wanashuhudia matusi anayotukanwa nani? Anayotukanwa mama. Kwa hiyo unakuta yule mama anafanya kazi kwa wakati mgumu sana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tukija kwenye ukatili wa kimwili, utakuta ya masoko makubwa wengi wanatoa bidhaa nje, wanatoa ndani, wanapeleka nje au makuli.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo akikutana na wewe, haijalishi unaumwa, haijalishi ni nani, kama unapigwa vikumbo, kama ukikaa vibaya umeshasukumwa. Kwa hiyo ukatili wa kimwili upo.
Ndio, ndio.
Mambo ya kupigana sokoni hayapo.
Ndio, ndio.
Kusema labda atampiga, atamchoma kisu, kesi hizo si sana. Labda sana, kwa kweli hizo kesi zimepungua.
Zimepungua kwa kiasi.
Sana sana ni wale wanaobeba mizigo kutoa ndani kupeleka nje.
Ndio.
Yeye haangalii kusema kwamba na njia ni ndogo.
Ndio, ndio.
Laiti njia za masokoni zingekuwa ni kubwa, watu wangekuwa wanapita kwa uhuru na wale wenye mizigo wangekuwa wanapita kwa uhuru.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Lakini sasa njia za masoko ni ndogo. Kwa hiyo ule ufinyu, huyu anayeenda kununua inabidi apite pale, na anayeenda kununua anaingia mzee, ataingia mjamzito, ataingia mgonjwa, ili mradi wanaenda kutafuta mahitaji.
Sawa.
Sasa na huyu anayetoa gunia au tenga la nyanya kulitoa nje, labda kwa hao ambao wananunua kuja kwenye magenge, kwa hiyo na yeye anapita pale pale.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo yule mwenye mzigo haangalii huyu ninayekutana naye ni mgonjwa, haangalii huyu ninayekutana naye ni mzee, haangalii huyu ninayekutana naye ni mjamzito.
Sawa sawa.
Ni kupigwa vikumbo ili waweze kuweza kupishana. Kwa hiyo huo ndo ukatili wa kimwili ambao unatokea ndani ya masoko.
Mm. Naam. Labda kwa hali ya kawaida kama ambavyo tunaona hizo hali za ukatili zinaendelea katika jamii, madhara hasa katika jamii yanayojitokeza ni yapi?
Madhara sana sana yanayojitokeza kwenye jamii, mfano tukija kwenye ukatili wa kisaikolojia, huwa ambao ni matusi.
Mm. Ndio, ndio.
Manake hauwezi ukakaa kwenye biashara yako Januari mpaka Disemba bila kuumwa.
Ndio, ndio.
Unaweza ukamtuma mtoto nenda kafanye leo biashara, kama yupo likizo wewe unapumzika nyumbani.
Ndio, ndio.
Lakini anayoenda kukutana nayo sokoni, unakuta matusi yako kule, watu wanajambishana, yaani mambo ambayo hayastahili kuingia kwenye vichwa vya watoto.
Mm.
Kwa hiyo hiyo inakuja ni athari moja kwa moja.
Ndio, ndio.
Na ukizingatia wazazi wengine hawana uwezo wa kuweka yaya nyumbani ili wakae na watoto.
Ndio, ndio.
Watoto wanakuja nao masokoni. Mtoto aliyekulia sokoni anakuwa tofauti kimichezo na mtoto wa mitaani. Na hata siku ukipumzika ukasema kwamba siendi sokoni, ukakaa na mtoto mtaani, anaweza asiingie kwenye kundi la watoto wa mtaani kucheza, kwa sababu michezo inakuwa tofauti.
Mm. Ndio, ndio.
Ye kashazoea masokoni, kashazoea matusi, kashazoea watu wanakaripiana, kashazoea kujambishana, kashazoea yale mambo ambayo yako kule sokoni.
Ameshazoea michezo ya sokoni yule. Mm.
Kwa hiyo hiyo inaathiri sana kwenye jamii au malezi ya watoto kwa kesho. Unaangalia ni kizazi gani ambacho kitakuwa, tunapata kizazi gani kwa watu au jamii ambayo iko masokoni.
Mm. Ndio, ndio.
Na ukija kuangalia mtoto anaenda shule, anarudi shule, yuko sokoni.
Ndio.
Anamsubiri mzazi ili mzazi amalize biashara aweze kuondoka naye nyumbani. Kwa hiyo kile kitendo cha watoto kuzagaa, wengine wanakuja na watoto wanatambaa. Hana uwezo wa yaya nyumbani, hana sehemu ya kumwacha mtoto, ni lazima atafute ili aweze kuishi. Huyu mama apate mahitaji yake.
Ndio.
Sasa huyo mtoto unakuta anamweka chini, akimweka chini mtoto anatambaa, yeye inabidi asambaze chakula, inabidi afunge bidhaa za wateja, na huyu mama lishe anayepika, mtoto anamweka chini.
Ndio, ndio.
Je, haya majungu yakiteleza kidogo, ni athari kubwa sana kwa yule mtoto.
Mm. Ndio.
Alafu vile vile kitu kingine, yule mtoto ambaye yuko pale hana malezi mazuri ya kimasoko.
Sawa sawa.
Mpaka imefikia hatua kuna soko moja la Tandika, baada ya kukaa na kamati ya soko wakatoa lalamiko, watoto hawaendi mashuleni, wana miaka 3 hawaanzishi shule.
Mm.
Baada ya kukaa na wazazi wakaona ni vyema tungekuwa na eneo la shule katikati ya soko, au tutoe vizimba viwili tuvikinge hivi na plywood, kila anayekuja na mtoto wakae eneo hili moja, wakae ndani ya soko, wataepukana na mambo mengi.
Mm. Ndio, ndio. Mm. Ndani ya soko hilo hilo. Mm, sawa sawa.
Kwa sababu kuna mama mmoja ambaye alimwacha mtoto wake anasambaza chakula, mtoto akaingia mtaani, kuja kumpata mtoto saa 4 ya usiku.
Mm. Mm.
Anahangaika kumtafuta, washapeleka taarifa polisi, wanahangaika kumtafuta mtoto saa 4 ya usiku.
Mm.
Kumbe mtoto kaingia mtaani kafata Kigoma, mahali wanakoelekea na yeye kaenda huko.
Ametoka sehemu ya biashara ya mama ameenda mtaani.
Ametoka kwenye sehemu ya biashara ya mama ameenda mtaani.
Mm.
Mama inabidi asambaze chakula ili apate malipo ambayo atapata mahitaji yake kwenda nyumbani.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Mtoto akatoka katika kutembea tembea, kavuka, kaenda mtaani, kafata Kigoma. Kwa hiyo anapoelekea na yeye kaenda huko.
Mm.
Bahati nzuri ndo akapata msamaria mwema, wakaweza kumbeba mtoto, anaelekeza mamangu yuko sokoni.
Mm.
Saa 4 ya usiku ndo huyo mtoto anakuja kumpata.
Na huyo mama alikuwa hajapata taarifa mpaka mtoto anarudishwa kwamba
Kwa hiyo anatafuta, ameshapata taarifa, wameshatafuta mpaka mitaani, wameenda mpaka polisi ya pale sokoni Tandika.
mm. Mm.
Polisi wameshatangaza kwenye misikiti, baadaye ndo mtoto wanakuja kumpata, lakini saa 4 ya usiku.
Usiku.
Kwa hiyo athari kama zile, mtoto anaweza akakupotea na mtoto anaweza akapotea.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo kuna athari kubwa sana ya malezi au ya kuja na watoto sokoni.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Lakini ukiangalia mitaani hawana sehemu ya kuacha, na yeye hii ndio ofisi yake ya kutafuta ili aweze kupata.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo Mpaka wakasema kwamba sisi tunachokiomba kama kila soko au eneo la biashara lenye mjumuiko wa watu wengi pangepatiwa shule au sehemu watoto wote marufuku kuingia, lakini tuwaweke sehemu ambayo ni salama, na mtu ukizunguka unawachungulia watoto unawaona.
Mm. Ndio. Ni salama.
Wakasema sisi tuko tayari kulipia, wako tayari kulipia.
Wako tayari.
Kwa hiyo ndo tukaomba sasa uongozi wa soko kama kuna eneo ambalo mnaweza mkaunganisha vizimba viwili havifanyi kazi kwa sasa, hawa wanawake wamtafute mwalimu ili aje akae na wale watoto.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kila mtu anapoingia sokoni mtoto amweke pale.
Sawa sawa.
Muda wa chai apelekewe chai, muda wa chakula apelekewe chakula. Watoto wakae pale eneo moja, ili akimaliza biashara anamchukua mtoto wake anaondoka naye. Kwa hiyo hiyo itakinga angalau watoto hawataweza kusikiliza yanayoongelewa kwa sokoni, yale matusi hawatasikiliza, mtoto hataweza kuzurura zurura, mtoto atakaa eneo moja na mzazi atafanya biashara akiwa ametulia, anajua mwanangu yuko eneo salama.
Mm. Mm.
Na kila akizunguka anakuja pale anamrushia jicho, anaona mtoto yuko salama, ataendelea vizuri na biashara yake.
Na umeelezea hapo ni kwa namna gani kumekuwa na ukatili wa hali ya juu. Labda kwa tathmini chache mlioifanya, wanawake wengi sana wanaeleza chanzo hasa mpaka wanafikia hatua ya kufanyiwa ukatili kiasi hicho. Chanzo hasa ni nini kabisa?
Kwa mfano tukija kwenye ukatili wa matusi, yaani hii tunaweza tukachukulia kwamba haya masoko walishaona mtu aliyeshindikana anakuja sokoni.
Mm. Mm. Ndio, ndio. Wow.
Alafu na nyuma waliokuwa wasomi wengi walikuwa waingie sokoni, ila sasa hivi unakuta wasomi wamejaa sokoni.
Sawa sawa. Ni kweli. Mm.
Kwa hiyo ni mabadiliko yaliyopo kwa sasa hivi, lakini kutokana na namna walivyokuwa wanaendesha haya masoko toka zamani, kwa hiyo matusi, yani watu wanaoshindikana mtaani ndio wanaokuja sokoni.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hakuna mtu aliyekuwa anakemea matusi, hakuna mtu aliyekuwa anakemea hayo, hakuna mtu aliyekuwa anawapa elimu.
Sawa sawa.
Mfanya biashara kumwambia hacha biashara uende upewe elimu ni kazi kubwa sana, hawezi kutoka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata kama sisi Paralegal tunawafata kwenye maeneo yao ya biashara, mnaanza kuwaelimisha na wanahitaji na wanapokea na unakuta wanafata.
Sawa sawa. Mm. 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 Ndio, ndio.
Umeona, wanatoa kero zao.
Ndio, ndio.
Wao ukishampa elimu na anagundua kwamba kweli naishi kwenye ukatili na ukatili ni aina fulani. Kwa hiyo naweza nikafanyeje? Unaanza kumwelekeza wapi ambapo anaweza akapata haki yake.
Mm.
Kwa hiyo ni jamii ambayo ilikuwa haina uelewa wa aina fulani kwa kipindi cha kule, tofauti na sasa hivi.
Mm.
Kwa hiyo elimu ikiendelea kutolewa ya mara kwa mara, mimi nadhani elimu, maelekezo, maboresho yakifanyika, tunaweza tukapata sehemu salama.
Mm. Mm. Mm.
Unafanya biashara zako, watoto wako salama, na mama yuko salama, hata na mnunuzi anakuwa yuko salama.
Kwa hiyo ukilinganisha wa kipindi cha nyuma na kipindi cha sasa ambako kwa kadri mnajitahidi kuhakikisha hili jambo linakaa sawa, hali ikoje? Kuna utofauti kiasi gani kwa kipindi cha nyuma na cha sasa katika swala zima la ukatili dhidi ya wanawake?
Mimi naweza nikasema tangu tuingie masokoni mpaka sasa hivi kidogo unaona kwamba wanaweza kuelewa.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kama tumefikia hatua ya kuweza kukaa vikao, wakakiri, wakatoa changamoto wanazokutana nazo wakati wa malezi ya watoto au kwenye biashara zao, na wako tayari kuzitatua.
Mm. Mm. Ndio.
Kama mnaongea mnafikia hatua ya muafaka kwa kuwaelezea madhara na wao wakakiri, unaona kwa kweli mahali tunapokwenda ni sehemu ambayo kidogo itakuwa afadhali.
Ndio. Ndio, ndio. Mm.
Alafu na sasa hivi kuna hii miongozo ambayo imeingia sokoni.
Naam. Ndio, ndio.
Kwa hiyo anayetukana unakuta tusi moja 50,000.
Sawa sawa.
Kama ameendelea tena ametukana mara ya pili atapewa onyo, mara ya pili atapewa hiyo adhabu. Akiendelea tena wanamwambia apumzike kwanza wiki 2 bila kufanya biashara. Kwa hiyo sasa hiyo kidogo inakuwa ni afadhali.
Sawa sawa.
Ila changamoto ya masoko, wanaingia wapya na wengine unakuta wanatoka.
Mm. Anatoka.
Naweza mkaenda mkatoa elimu leo, lakini baada ya muda unakuta wanaingia wageni, wanakuja na mambo yao na yeye hawana hiyo elimu.
Mm. Ambao hawana hiyo elimu kwanza. Mm, sawa sawa.
Mtaanza kwa mfano, wataingia kamati ya soko, mtaweza kuwaelimisha na wao wataanza kusimamia hiyo, atakayetukana faini.
Mm. Mm.
Lakini unakuta uongozi huo ukitoka ukaingia uongozi mwingine, unaanza na moja.
Ndio, ndio. Unaanza moja. Mm.
Umeona? Kwa hiyo masokoni au maeneo ya wafanyabiashara, tusichoke kutoa elimu, tuwatembelee mara kwa mara, kwa sababu mfanyabiashara hata muda wa kuangalia TV hana, muda wa kusoma gazeti hana.
Mm. Ndio, ndio. Mm.
Ndio, ndio.
Yeye akiamka usiku ni saa 10, kama ni mama aandae watoto atoke nao, haje kwenye eneo lake la biashara.
Mm. Ndio, ndio.
Atakuwa labda anauzia Ilala, lakini bidhaa anaichukulia Kigogo Sambusa.
Mm. Mm.
Atakuja watoto awaache Ilala, anamwambia jirani yangu nilindie pale, hiyo saa 11 kasoro
Mm.
nilindie, anaenda kutafuta mzigo. Sasa huyu jirani akijiwa akitingwa sana na wateja, atawaangalia wale watoto, unakuta vitoto vinaanza kuzagaa.
Hapana. Na kila mtu ana biashara yake.
Kila mtu ana biashara yake. Yeye ameenda kufuata mzigo ili alete pale Ilala aweze kumwaga kuendelea kuuza.
Mm.
Mtoto kama ameshamvalisha uniform ili aweze ikifika muda kwenda shule ndo aende shule, mwingine abaki naye.
Mm.
Kwa hiyo unakuta hizo changamoto zipo. Lakini kama kila soko likiwa na eneo la kulelea watoto itakuwa ni nzuri zaidi, hiyo changamoto itakuwa imeisha.
Mm. Mm.
Ina maana unapokuja na mtoto anafikia sehemu, wewe unaendelea vizuri na biashara zako.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo na tukipata viongozi hasa wakuu wa masoko waweze kukemea sana kuhusiana na matusi.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo wakikaa wakakemea sana kuhusiana na matusi na mgambo wa soko, kwa hiyo haya mambo ya matusi yataweza kuisha.
Mm. Yata.
Na kwa sababu hawa kamati ya soko nakuta leo wameingia hawa, kesho ametolewa, huyu alishapata elimu, labda katoka sokoni, wamekuja watu wengine.
Sawa sawa.
Lakini sasa wale wakuu wa masoko wakisimamia hilo, masoko yanaweza, matusi ukakuta yanaisha, watu wanafanya biashara zao vizuri, mama haje ahakikishe watoto wake wako salama, jioni anapoondoka anabeba watoto wake anaondoka wakiwa salama.
Mm. Wakiwa salama kabisa. Naam, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Bi Consolata Cleophas huyo mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Community Alliance for Legal and Social Justice kitengo maalum cha masoko, akitueleza ni kwa namna gani wanawake wanakutana na ukatili hasa kwenye maeneo yao ya kibiashara. Naam, Bi Consolata, uligusia hapo kwamba ni kwa namna gani ukilinganisha kipindi cha nyuma na cha sasa jamii kidogo imebadilika. Matendo hayo ya ukatili dhidi ya wanawake kama yanapungua kwa kiasi kikubwa. Sasa ili tutokomeze kabisa haya, bila shaka katika taasisi mmejipanga vizuri. Ni mikakati ipi hasa ambayo mmekuja naye kuhakikisha kwamba hili jambo ama huu ukatili wa kijinsia unatokomea kabisa?
Mikakati ambayo tumekuja nayo sana sana ni kushirikiana na halmashauri husika kupitia wakuu wa masoko, kupitia wafanyakazi wote ambao wanafanya kazi wako chini ya halmashauri husika.
Ndiyo, ndiyo. Mm. Mm.
Kila mmoja aweze kukemea kuhusiana na matusi kwa nafasi yake, kuhusiana na matusi, kuhusiana na hizi biashara za kupeana bila mikataba, na zenyewe ni chanzo kikubwa sana, kwa sababu dalali anapokea kwa mkulima, inabidi auze apeleke hela ya mkulima na yeye apate ya kwake.
Kwa nafasi yake. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Cha ukatili. Mm. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Amekupa mzigo, wewe hujauza, hela haijatoka, anakupeleka wapi? Kwa hiyo unakuta na yenyewe inakuwa ni matusi. Kwa hiyo ukiwepo utaratibu wa kupeana hizi biashara, au mfanyabiashara anunue kuliko kuchukua mali kauli, kwa sababu biashara kama itabaki, wewe utajua kwamba hapa nimepata hasara na hii ni hifadhi vipi nije niuze tena kesho.
Mm.
Kwa hiyo hizi mambo ya mali kauli, utaratibu ukiwepo, kama ni swala la mitaji, hawa wanawake wawezeshwe mitaji ili aweze kununua, aache mali kauli.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Mimi nina imani kwamba upande huo mambo ya matusi sokoni, mambo ya uongozi sokoni, mambo ya uchafu sokoni, hawa wakuu wa masoko wakisimama vizuri na haya mambo yakaisha.
Mm. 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 Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Vile vile na halmashauri husika waboreshe masoko, kwa sababu masoko ndo vyanzo vya mapato.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo kama ni chanzo cha mapato, wakiweke katika hali nzuri, na kama mfanyabiashara anakuja kufanyia kwenye eneo ambalo liko vizuri, na biashara zitaboreshwa, zitakaa kwenye mpangilio ambao ni mzuri, zitakaa kwenye hali ambayo ni nzuri.
Sawa sawa. Ndiyo, ndiyo. Mm. Ndiyo, ndiyo.
Nadhani tutakuwa na masoko bora ambayo hayana matusi, ukatili wa kiuchumi hautakuwepo, utapungua, ukatili wa kisaikolojia utapungua, mama ataweza kufanya biashara vizuri.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Biashara zake akiwa huru kabisa.
Na sasa hivi unakuta ajira zimekuwa chache, kwa hiyo hawa watoto ambao tunawasomesha ndo wanarudi tena masokoni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na wao wakute mazingira yako vizuri, ili waweze kuipenda ile biashara na kuingiza ubunifu wao, ili mradi ile biashara Waweze kutafuta masoko hata pale ambapo mzazi alikuwa afiki, akishamsomesha mtoto wake anaweza akaja na mbinu nyingine, ukakuta anaanza kutafuta oda au tenda mbalimbali, biashara inakuwa kwa mtindo huo.
Yako vizuri. Mm. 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 Sawa sawa. Na umegusia hapo ni kwa namna gani uongozi uwajibike kwa kiasi kikubwa sana katika kuangalia kwamba ni kwa namna gani mwanamke anafanya biashara zake akiwa huru kabisa. Turudi katika jamii yetu. Una maoni gani kwa jamii? Jamii kama jamii, kwa kila mtu kwa nafasi aliyokuwa nayo, ifanye jambo gani sasa ili kuhakikisha inashirikiana barabara na serikali katika kuondosha ukatili dhidi ya wanawake?
Sawa, nikija upande wa jamii, kwanza wanaoingia masokoni waangalie mavazi, waje wamejistiri vizuri, na yenyewe ni mojawapo ya ukatili tuseme wanaofanyiwa wafanyabiashara.
Ndiyo, ndiyo. Sawa sawa.
Alafu kitu kingine, heshimu eneo lako la biashara kwa mfanyabiashara.
Sawa sawa. Mm.
Ina maana kama hakuna matusi, kama hakuna kitu chochote, unakuwa umeheshimu ofisi yako. Kwa sababu kufanya kazi sokoni si kusema kwamba ni laana au sio kusema kwamba ni kitu gani.
Mm. Ni sehemu ya utafutaji.
Ni ofisi kama ofisi nyingine.
Mm.
Kwa sababu ile ofisi ndo unasomesha wabunge, unasomesha wanaofanya kazi serikalini na kitu kingine.
Ndiyo, ndiyo.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo ukianza kuheshimu ile ofisi, wanunuzi watakuheshimu endapo na wewe mwenyewe umejiheshimu.
Jiheshimu.
Watajua ninapoenda pale bidhaa ziko vizuri, ninanunua, napewa kauli nzuri na mimi naondoka. Kwa hiyo hata wale jamii wasichukie masokoni, jamii ambayo hawajafanya kazi sokoni, wasichukie yale masoko, waingie masoko yako huru.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo anapokuja kununua, kama ananunua anaondoka, asisababishe na yeye ukatili yule mnunuzi, aje amejistiri vizuri sokoni, aje na kauli nzuri sokoni, aje na pesa yake vizuri, ananunua, anaondoka.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo na huyu anayemuuzia hatauza kwa ustaarabu, na yeye mwenyewe ataondoka.
Ataondoka.
Kwa hiyo tuachane na yale mambo ya kudharau masoko, kwamba labda anayefanya kazi sokoni hana maana au labda hana akili vizuri, labda hana elimu.
Ndiyo.
Hapana. Kwa sababu hata sasa hivi ukija kuingia ni tofauti na huko tulikotoka.
Ndiyo, ndiyo.
Wengi sasa hivi ambao wamesoma, ajira hakuna, wanakuja sokoni.
Mm. Sawa sawa.
Ukija Ilala ndo wanaofungua mitumba, ukija Ilala ndo wanaouza nyanya za jumla, hata rejareja, ili mradi apate kile kipato chake aweze kwenda kujistiri.
Mm. Ndiyo, ndiyo. Sawa sawa. Na mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni Bi Consolata Cleophas, mkurugenzi wa taasisi ya Community Alliance for Legal and Social Justice, kitengo maalum cha masokoni, akitueleza ni kwa namna gani wanawake wengi sana wanakutana na ukatili hasa kwenye maeneo yao ya kibiashara. Jina langu ni Ramadhani Fupi, na mpaka hapa tumefika tamati ya kipindi hiki cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni kipengele cha pili cha JAHARA, na kubwa mno tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na ukatili dhidi ya wanawake. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi toka pale tulipoanza mpaka hapa tulipofikia tamati.